Nyuma au kama wenza wao wa hapa kina Singida, wakina Azam, wakina Yanga.
Cha kwanza wakubali kukosolewa, alafu cha pili waachane na wachezaji wazee. Yaani ile nyumba iwe haina wazee, iwe nyumba ya vijana.
Lakini wazee wana madini kwa hapa watoto.
Hapana, waachane na wale wazee washirikina. Ushaelewa? Cha tatu, wakamtafutie msemaji kozi ya ukocha.
Kwa nini?
Hajui mpira.
Kwani vilabu vingine vina
Ally Kamwe amesomea ukocha, ana cheti ule. Na ukisikia nondo anazotoa unasema huyu jamaa anajua mpira. Tuna miss watu kama wale.
tabiri Mlandege bingwa.
Sasa unaona alitabiri bingwa, sasa si imekuwa. Kwa wale watu ni wanajua mpira. Ushanielewa vizuri? Kwa tunatamani na sisi Simba msemaji wetu akasomee kwanza ukocha, au kama kuna kozi nyingine ya mafundisho akaipate, ili awe mtu wa kulinda ulimi wake. Analopoka sana. Anaongea sana. Alafu anaongea pumba. Anaongea vitu vya ovyo.
Ndio mnampenda wasi.
Mimi simpendi ule jamaa kwa kweli.
Umpendi kutokana na maneno yake au umpendi ni reality?
Yaani maneno yake yanaboa. Yaani mimi ni shabiki wa Simba lakini nikimsikiliza, mbona jamaa anatugombanisha huyu? Anawatia wapinzani hasira. Wakati wapinzani, unajua kuna watu wana hasira hadi kusema master wao kwenye timu wameumia.
Unaona pale Baleke ameumia anafanya hivi.
Yaani unaweza kushangaa kwa mfano before ya mechi labda ya Simba na timu na Yanga tukaanza kusikia Aziz Ki kaumia majeruhi. Yaani pale ni kuwapa moyo wapinzani. Afu dakika ya mwisho unamkuta Aziz Ki humu. He, unashtuka. Vipi tena tuambie kaumia huyu, eh? Unaelewa? Ile ni mind psychology. Lakini leo hii ukienda kuwatukana Simba unawatia hasira. Si ukikutana nao wanataka kuonesha sisi ni wanaume, sio kama ulivyotuchukulia. Ndio kilichotokea sisi kwa Mlandege. Katutuka na Mlandege we. Mwisho wa siku wameonyeshwa zile klipu zake, watoto wamepanda mori ya Kimasai wametukanda. Walivyotukanda wakaanza mguu wa shingo, mguu wa roho. Ngoma weki mguu. Yule babu Kasali akiona Muni anakuja, huyo hapa anainua mguu juu, Muni amepita. Nikasema leo nginja nginja hii. Nginja nginja kweli. Kiko wapi? Msemaji suti ameenda na suti, suti imeloa. Anasema nimekosa suti kuivadi mchumba, mdomo punguza lopolopo. Suti na mchumba. Sasa hivi wanamuita mdomo mmomonyoko. Nimekutana naye wamempost eti mdomo mmomonyoko. Kwa apunguze mdomo, msemaji mdomo tumia kula ndugu yangu.
Mimi nikushukuru sana.
Haina mbaya. Msemaji anasema nitawaambia nini wana Simba? Tuna kocha Benchika, nitawaambia nini mashabiki wa Simba akifungwa na Mlandege? Haiwezekani. Tumefungwa, umetuambia nini?
Kaambia kutuzeni jazi.
Anasema oh,
Amesema hivi kwamba kikosi kule ameshakitengeneza na anajua jinsi gani anakuja kuanza nacho huku katika ligi.
ndo hivyo hivyo Mlandege tu ametutoa jasho huku, tunaenda kukutana na nani yule? Wydad tushamalizana naye, si ndio? Haya, tuna hawa watu Jwaneng Galaxy anatusubiria, tuna ASEC Mimosas. Kazi tunayo kwa kweli. Dirisha linafungwa kesho unajua.
Lakini si mmeshasajili wachezaji baadhi na watu mmoja kina
Leo anatangaza.
Umesikia hivyo?
Anamtoa nani? Mpaka sasa hivi wachezaji wamezidi.
Tolewa.
Hao ndio wanasajiliwa kwa niaba ya kimataifa. Kwenye ligi tukabae na hawa mikokoteni.
Lakini kimataifa mnaingia nusu finali kwa mujibu wa kwa sababu mna kocha makombe.
Kocha wa Makombe zikashindwa kuchukua kwa Mlandege, ataweza kuwafunga ASEC Mimosas.
Lakini si mnaingia nusu finali.
Tunapitia wapi?
Mimi ni mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba sisi robo tushaitimia. Sasa hivi ni nusu finali, tukienda moja kwa moja tunarudi na kombe hapa nyumbani.
Simba kuingia fainali ni sawa sawa na kwenda kutafuta maziwa kwa ng'ombe dume. Yaani unaenda kukamua maziwa kwenye ng'ombe dume, sio utapata nini hapo? Ukizivuta hivi vizuri unapata nini? Ndio sawa sawa na Simba kuingia fainali ya klabu bingwa. Haipo. Yaani hiyo ni dream na haiwezi kucome true.
Dream come.
Dream does not come true kwa Simba kuingia fainali, haiwezekani bado tujafika level hizo. Kwa wachezaji wakina Babu Kasali.
Lakini kuna vyuma vinatua.
Si
Kabla dirisha haijafunguliwa. Kuna vyuma vinasajiliwa.
ndio Babu Kasali?
Babu Kasari kwa huyo na nani Karabaka.
So baba babu anaitwa Babu Kasali.
Akina Firi wapo.
Babu Kasali alituambia Babu Kasali akitua Bongo, Babu Kasali.
Au kazi yake hujaona kwenye finali?
Sijaona yuko slow sana. Yaani na miss hadi Kanuti kwenye ile mechi. We namba 6 unachezaje dakika 80 hauna hata kadi, sio dakika 70 hauna kadi. We namba 6 kweli we? Box to box midfielder.
Unacheza dakika 45 una kadi. Haujacheza hata faulo. Hakucheza hata faulo moja yule jamaa.
Nimtaka Pascal Kabombe alitangaza ile mechi, alisema kwamba katika mechi ya juzi basi alisi wana Simba amemisi Kanuti.
Yaani yule jamaa anashindwa tu, yani anajizuia kwa sababu yuko pale, lakini alitamani hata aseme hii Bakasali itoeni. Huyu Babu Kasali hatufai. Huyu jamaa mwanangu nimemuona live leo. Babu Kasali nimemuona live, ni mzee. Walai, yani hiyo miaka 26 ana. Yule jamaa amna 35, ni mzee kabisa. Sasa amna 32 ya kwenye cheti, lakini yule jamaa anaenda 35, 38. Umri umeenda, yani ukimwangalia amechoka. Yaani utasema amekulia Manzese. Mchukue yule nani Dula Mbabe afu mweke na yule, kama kuna tofauti gani? Yaani amechoka, yani utasema wamemtoa kwenye genge la wauni. Mchezaji gani yule? Mchezaji muuni, mchezaji ana sura ya kihuni. Yaani mchezaji ukimwangalia hata havutii. Sasa wachezaji wanatoa wapi hawa? Sasa siri alikuwa benchi bana, alikuwa anacheza. So amemtoa free agent yule, washamkata, washamcancel. Kwa hiyo yani yule jamaa ukimwangalia ni hana muonekano wa mpira, ni kama mkabaji yule.
Sasa ili tumalize kwanza kwa leo, Simba wafanye nini ili kikosi chao kiwe